Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
E bwana, leo kamera yetu mwandishi imeweza kumulika kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club, na hapa inakutana kocha wao mkuu ambaye anakinoa kikosi hicho kwa sasa. Huyu si mwingine ni kocha Abdelhak Benchikha. Sasa Simba kunani? Nisikilize na nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri kabisa. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kuwa nami mwanzo hadi mwisho niweze kukuletea ni kwa nini siku hii ya leo kamera mwandishi imeweza kumulika na huko Msimbazi, lakini ni kwa nini basi kocha Abdelhak Benchikha ameweza kuanza upya na kusema kwamba mambo yamejipa. Habari kamili ni kwamba wachezaji wa Simba wakiwemo nyota wapya waliosajiliwa kipindi cha dirisha dogo la usajili na wale waliokuwepo wanatarajia kuingia kambini kujiandaa na mechi ya ligi kuu Tanzania bara na michuano ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Lakini kikosi cha Simba kinachonolewa na kocha mkuu Abdelhak Benchikha kinaingia kambini kikiwa na kazi moja tu ya kurudisha heshima yake kama klabu ya kuogopwa na timu mbalimbali za Afrika. Sasa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports, huyu bwana si mwingine ni Ahmed Ally, amesema kikosi kimerejea kwenye mazoezi na kujiandaa michezo iliyopo mbele yao kufanya vizuri katika mechi za ligi na kimataifa. Lakini amesema wachezaji ambao hawako kwenye majukumu ya timu za taifa na wale waliosajiliwa kipindi cha dirisha dogo kuanza kazi rasmi katika majukumu yao mapya. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, na mimi nanukuu kama ifuatavyo. Anasema kwamba baada ya mapumziko mafupi kikosi kimeanza rasmi mazoezi. Mtaalamu wetu Benchikha amekuja kwa ari kubwa na kuhakikisha anaandaa kikosi kuwa imara na tishio. Wachezaji wapya ni hatari na kazi kubwa ambayo kocha anaifanya ni kutengeneza muunganiko mzuri hasa safu ya ushambuliaji. Ukizingatia tumeleta kina Fred Michael, Pa Omar Jobe na wengine. Amesema hayo meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally. Mwisho wa kumnukuu bwana Ahmed Ally. Lakini amesema pia mzunguko wa pili wanakuja kivingine kwa sababu mipango ya benchi la ufundi ni kuona timu inapata matokeo mazuri katika ligi FA na michuano ya kimataifa. Sasa baada ya mapumziko hayo, Simba itacheza Februari 17 mwaka huu dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo wa ligi kuu bara katika uwanja wa Jamhuri huko Dodoma. Lakini katika msimamo wa ligi kuu bara, yani NBC, ligi ya NBC, Simba Sports ipo nafasi ya tatu ikiwa imeshikilia pointi 23 ilizovuna katika michezo 10 iliyocheza. Imeshinda michezo 7, imetoka sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tumekumulikia huko Msimbazi. Yote ni kuweza kufahamisha kile ambacho kinaendelea ndani ya Msimbazi, ambapo Simba bwana mambo yameanza kujipa huko. Benchikha hataki mzaha, unaambiwa, na kile ambacho amekifanya ni kuweza kurudi kambini kuweza kujiandaa dhidi ya michezo ya NBC, yani ligi ya hapa nyumbani Tanzania NBC, lakini ligi ya mabingwa Afrika na ile ya FA. Sasa kocha Abdelhak Benchikha design kama sasa hivi ama safari hii hataki masihara na mtu, anataka kufanya kweli ili kuweza kuhakikisha kwamba anaipeleka Simba katika nchi ya ahadi kule ambako Simba ama wana Simba wanawaza, wanatamani, wana shauku ya kuweza kufika huko. Langu jina ni Alex Mavindi, jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba na kukusanyia taarifa zote za kimichezo na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila taarifa ambayo inaajiri kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo, basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika.
Nikukumbushe tu kwamba Simba inashika nafasi ya tatu ikiwa na pointi zake 23 katika ligi ya NBC hapa nyumbani Tanzania. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.